Bwana asifiwe. Amen. Wazima, hamjambo? Mnampenda Yesu? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni furaha yangu kuwa katika kanisa ambalo nalipenda sana Tanzania. Na sasa naacha space as if kuna interpreter, nilishajisahau. Kumbe naenda mwenyewe tu kwa Kiswahili. Na najisikia kuwa nyumbani kama nilivyosema Jumapili iliyopita. Mungu awabariki sana na mchungaji, Mungu azidi kukubariki sana katika huduma yako ya kuliongoza kanisa hili. Nakumbuka tulikotoka, umehamia mara ya kwanza kutoka Kinondoni na mama mchungaji, palikuwa kidogo pagumu. Bwana asifiwe. Palikuwa kidogo pagumu. Kwa hiyo sasa hivi kanisa linazidi kukua. Bwana asifiwe sana. Wakati huo hakuwepo watu wa kupiga keyboard kama kina Boma na kuimba nyimbo yes to the will of God na vitu kama hivyo, watu wachache. Lakini sasa hivi naona kanisa linazidi kukua. Neno langu leo linatoka kwenye kitabu cha Luka 15. Ni neno ambalo mnalifahamu sana. 15 kuanzia mstari wa 11 tutasoma pale mpaka mwisho, kwa sababu mnalifahamu. Ni neno linahubiriwa, linaitwa kama mwana mpotevu vile. Lakini leo sihubiri kama mwana mpotevu. Nahubiri kwa namna nyingine, inawezekana pengine iko tofauti kidogo, lakini neno la Mungu kila siku linakuwa jipya, linakuwa jipya, linakuwa jipya. Naamini utalifurahia. Bwana asifiwe sana. Sura ya 15 Luka, mstari wa 11 hadi mwisho. Msomaji mzuri wa Biblia naomba tusaidie kusoma. Kama yupo, kama hayupo nisome mwenyewe, lakini naamini yupo. Amen. Mstari wa 11 mpaka mwisho wa sura ile ya 15.
Luka sura ya 15 mstari wa 11 hadi mstari ule wa mwisho. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Mstari wa 14, alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha na maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba akawaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanaye mkubwa alikuwako shamba Na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na michezo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akisema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Amen. Bwana asifiwe sana. Nadhani mmefuatilia kwa makini vizuri. Niliona tusome tusikilize vizuri kwa sababu leo tunataka tujifunze kitu fulani kutokana na habari tuliyoisoma. Ni habari ya wana wawili. Kama nataka kuandika title, kichwa cha habari, wana wawili katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Leo hatusomi kama mwana mpotevu. Ni wana wawili katika nyumba ya Mungu. Wana baba yao. Si ndio? Alafu kuna watoto hawa wawili. Sasa tufanye analysis kidogo hapa. Tuchambue hawa watoto wawili hawa wako wakoje? Na hawa watoto wawili ambao wote wanaishi na baba yao wana represent au wanawakilisha aina mbili ya Wakristo ambao tunataka tuwajadili leo. Bwana asifiwe sana. Tunaona mwana mdogo anawakilisha aina fulani ya Wakristo. Si wote walikuwa kwa baba? Kama wote walikuwa kwa baba, ina maana wote walikuwa ni wanamcha Mungu, wako kwa baba yao, wanamtumikia baba yao. Baba pia inaweza kawa ni kanisa. Bwana asifiwe. Baba inaweza kuwa pia ni uongozi wa kanisa, lakini baba inaweza kuwa kama ni Mungu. Kwa hiyo tutapoenda twende taratibu, tutakuwa tunaelewa. Mwana mdogo anawakilisha aina fulani ya Wakristo na mwana mkubwa anawakilisha aina ya pili ya Wakristo ambao tunao kanisani au makanisani leo. Sasa tuangalie mwana mdogo kidogo, tuone tabia zake zilikuwaje au characteristics zake zilikuwa namna gani. Mwana mdogo kwanza anapenda kudai kipande chake cha baraka haraka haraka. Waswahili wanasema faster faster. Yaani hana subira. Bwana asifiwe sana. Anapenda baraka haraka haraka. Yaani yeye subira hana. Apate cha kwake akakitumie, na anakitumia kwa faida yake binafsi, sio kwa ajili ya familia, sio kwa ajili ya nyumba ya baba. Nataka tuanze kuwaelewa hawa wana wawili. Na huyu wa kwanza, kwa huluka hiyo aliyokuwa nayo, hakuweza kukaa muda mrefu kufanya kazi pamoja na mwenzake ndani ya nyumba ya Mungu, kwa sababu yeye alitaka mafanikio ya haraka ayatumie kama anavyoona yeye inamfaa, kama anavyopenda yeye. Na ndio maana alianzisha hoja mzima kwamba nigawie cha kwangu mapema. Baba nigawie kipande. Alishajua babake ana urithi, ana utajiri wa kutosha, na vyote vinaenda kugawiwa kwa watoto, lakini yeye hana muda wa kusubiri. Hana muda wa kusubiri. Anasahau Biblia inasema kwamba tukisubiri, tukifanya subira tutapata ahadi. Unajua kwenye Biblia, kwenye sehemu fulani, kwa mfano Waebrania, msomo wa Waebrania 10:36 inasema, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu, sema mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu, mkiisha kuyafanya, yaani baada ya kutoa ili sana na kufanya kazi sana, ukafanya mapenzi ya Mungu, baada ya hapo ndipo ipokee nini? Ile Bwana asifiwe. Kuna kipindi cha kufanya kazi kwa uvumilivu ndani ya nyumba ya Mungu. Kuna kipindi cha kufanya kazi katika ufalme wa Mungu kabla hujataka hizo ahadi unazotaka hazijaja. Ukitaka ahadi kabla hujafanya kazi faster faster, unataka kufanya Mungu awe Mungu wa mazingaombwe. Si ndio eh? Baba baba. Na kweli ni vizuri kukiri. Huwa hata kuna wimbo mmoja leo tumekiri, I receive my miracle today, today I receive my miracle, si ndio? Yaani pap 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 miracle. Hujafanya hata kazi, hujatoili kwa ajili ya Bwana, hujamtafuta Mungu vya kutosha, maana neno linasema anitafutaye kwa bidii. Sema kwa bidii. Bidii it implies ni kwa muda mrefu na kwa kuvumilia, si ndio eh? Huyo ndiye atakayemwona nani? Bwana. Lakini vijana leo wanataka bonyeza faster. Yaani ile ni mazingaombwe fulani. Bonyeza faster, nimepata kipande changu naondoka nacho. Biblia inatuambia kwa maana mnahitaji saburi. Sema mimi, nitaje jina, mimi Peter nahitaji saburi ili kwamba nikiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu nipate ile ahadi. Haleluya. Jiambie mwenyewe nahitaji saburi. Nifanye kazi kwanza, nifanye kazi ya kutosha kwa uvumilivu mpaka Mungu atakapoona wakati umefika unaofaa kupata kipande cha kwako. Ukitaka miujiza ya faster faster utampata Ishmaeli. Halo, si mnafahamu Ishmaeli eh? Mpaka leo analeta shida duniani. Mpaka leo na mpaka Yesu anarudi, Ishmaeli is a problem. Miujiza haraka haraka. Maana lazima tujifunze. Ibrahim na yeye alivumilia akaona shida, shortcut tu akampata Ishmaeli. Si miracle bwana? Si ulikuwa muujiza? Haukuwa muujiza? Na Ishmaeli akapatikana, lakini hajawa baraka, amekuwa confusion na shida, terrorism na kila kitu. Ishmaeli chimbuko. Bwana asifiwe sana. Nadhani tunaenda vizuri. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Haya, Ebrania 6 inasemaje? Ebrania 6:13 mpaka 15. Ebrania 6:13 inasema, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki. Yaani Mungu anaapa kabisa, yani hana masihara. Anasema hakika yangu kama niishivyo kubariki Ibrahimu nitafanya nini? Nitakubariki, si ndio? Hakika yangu kubariki nitafanya nini? Nitakubariki, si ndio? Na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo mstari usiishie tu pale. Soma mstari wa 15 uone mchakato unavyoenda. Bwana asifiwe. Mstari wa 15 unasema, na hivyo kwa kuvumilia, sema kwa kuvumilia. Kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Yaani Mungu ameapa kwa jina lake, yani hakika kubariki nitakubariki. Kama ni kuongeza nitakuongeza. Kama ni kukufanya mrefu nitakufanya mrefu. Kama ni kupata mali utapata mali. Kama ni kupata mtoto utapata. Yaani aliahidi kabisa na kiapo, lakini akasema kwa kuvumilia ndipo itakachotokea, ndipo itavyotokea. Bwana asifiwe. Sasa kama wewe unataka vitu vya haraka haraka, utafanana na mtoto yule wa kwanza tunayemsoma katika kitabu cha Luka 15. Anataka vitu vya chapchap, na vitu vya chapchap vinaleta shida. Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu mmoja alikuwa Naomi, kitabu cha Ruth. Nani ameshawahi kumsoma kitabu cha Ruth? Ruth, kitabu cha Ruth. Kitabu cha Ruth wengi hawajasoma. Ninyi mnasomaga vitabu gani nyinyi ambao hamnyoshi? Mnasoma tu Zaburi na mimi. Kitabu cha Ruth. Kuna Naomi, mume wake Naomi alikuwa anaitwa nani? Elikana. Ndio mume wake Naomi huyo. Huyo sio mume wake aliyemzaa Samueli. Mume wake Naomi. Haya, tuache. Tuache. Tuna changamoto, Mungu atusaidie katika kusoma Biblia. Unajua hata mimi siku hizi nimeanza kuwa mvivu kama nyie. Lakini ishindwe hiyo roho ya kutokusoma Biblia katika jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Maana hizi siku za mwisho Biblia imeshasema sana nyakati ngumu kidogo. Na hizi WhatsApp hizi na smartphones, aliyezigundua hakuwa na nia njema kwa ajili ya kanisa. Naamini.
Tusipokuwa makini, wanasema tutaweka Biblia kwenye mtandao. Sasa ngoja nikupe tahadhari moja. Biblia za kwenye mtandao, soft online Bibles, usipokuwa na hard copy zile za King James, zile za zamani, rafiki yangu utakuta kubadilisha maneno kule. Maana anayeweka, anayepakua na kuwekea humjui ni nani. Anaweza kubadilisha maneno mengine ukasoma ukadhania ndio kila kitu kiko sawa sawa. Wanaweza kaondoa mstari mmoja wewe usio na habari. Neno la wokovu wakaliondoa usijue, maana Satanist na Freemasons wanatumbukiza nao Biblia zilizokuwa confused, wa kuconfuse. Kwa hiyo zile hardline Bible, zile hard copies, zile Bible hard copy usizitupe, uwe nazo, kwa sababu kuna siku utasoma kitu afu kitu utasema nimesoma Biblia, nimesoma nini? Sasa tunaendelea. Ruth, kitabu cha Ruth, Naomi na mumewe wakaondoka wakati walipoona kuna njaa nchini kwao. Ilipokuja njaa, wakaacha taifa zima, wakaacha ukoo, wakaacha nyumbani kwao, wakaenda kuhemea ugenini. Wakatafuta solution ya haraka haraka. Badala ya kukaa na kufanya kazi na wenzao na kuvumilia na kuomba Mungu amshe uje, wavune, wapate chakula cha kutosha, wapate mafanikio, wakasema bwana, hapa jirani hapa kwa Moabi si tunaweza tukapata. Wakaondoka. Ile familia moja tu, kutokana na kitabu kile, ile familia moja tu ndio ilikimbia. Ikakimbia ikaenda kwa Moabi. Kilichotokea nadhani unafahamu, si ndio? Ehe. Wakamkosa baba, wakakosa watoto, akabaki Naomi na vile vibinti viwili. Alafu baadaye mpaka Naomi akasema msiniite tena mimi si nani, maana hivi. Yaani mambo yakawa magumu, wakarudi. Waliporudi wakuta wenzao wanasonga mbele tu. Mungu ameleta baraka, chakula, wanasonga mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya Wakristo wanataka mahali ambapo malisho yameshakaa vizuri, wakiona pakaanza kuwa pakavu kidogo tu, wanaenda Moabu. Kule wakipata hasara, wanapigwa kule, wakipigwa pawa na nini, yamewajaa mapepo, wameshinda kuyatoa. Wanakuja huku wanakuta watu wanaimba sifa za Bwana, uamsho unasonga mbele. Alafu wanaanza tu kupata shida ya kuhudumiwa. Hapa tu watumishi wa Mungu kazi ya kuwahudumia. Bwana asifiwe. Kemea mapepo mpaka yatoke. Usikimbilie Moabu, kaa nyumbani mwa Bwana, mtafute Bwana na wenzako mpaka chakula kizuri kipatikane. Hapo hapo ulipo mpaka chakula kizuri kipatikane. Wacha mambo ya kuwa kama mtoto wa kwanza wa Luka 15. Huyu mtoto wa kwanza ana shida nyingine. Hapendi kufuata utaratibu wa baba. Baba kuweka utaratibu, hii mirathi itatoka wakati wake. Lazima mfanye kazi kwanza. Kuna wakati nitawagawia hizi mali, hata kuwa utaratibu. Kuna watu hapendi kufuata utaratibu wa nyumbani mwa Mungu. Utaratibu. Mungu wetu, Biblia inasema, Mungu wetu si Mungu wa machafuko. Mnafahamu hiyo? Sema Mungu wetu si Mungu wa machafuko. Ni Mungu wa utaratibu, si ndio? Anapenda vitu viko organized. Yaani kutokuwa organized sio sifa. Ukituona si wengine hatujanyosha nguo, hatujachana vizuri nywele, tuombeeni tu, maana hiyo sio sifa njema. Mungu yuko organized. Bwana sifiwe. Yaani very organized. Ukitaka kujua kwamba Mungu anapanga kila kitu vizuri, angalia alivyozipanga nyota, sayari zinavyo na hazigongani, zinavyozunguka nyota. Kuna Kepler's law, waliosoma physics, jinsi ambavyo sayari zinatembea na hazigongani, zinafuata utaratibu fulani. Jua na mwezi zinavyotembea, dunia inavyozunguka jua, hakuna confusion. Siku ikitokea kidogo tu duniani hapa ni fujo, ajali. Kila kitu kiko organized. Unavuta oxygen, unatoa carbon dioxide. Siku ukitoa nitrogen, wewe ni mauti umeshakupata. Ukitoa oxygen unatoa carbon dioxide. Mimea inatoa carbon, inavuta carbon dioxide, inatoa oxygen. Yaani very organized. Mungu ni Mungu wa mpango, wa utaratibu. Ukiona hupendi kuwa chini ya utaratibu kwenye nyumba ya Bwana, jua kuna shida. Bwana asifiwe. Halo. Ehe, nyinyi ambao hamtaki utaratibu. Sasa sisemi kwamba usijiongeze. Initiative na kujiongeza ni kitu muhimu sana, lakini jitahidi kuwa na utaratibu au kuji-align yourself with utaratibu wa kanisa. Bwana asifiwe. Mimi nakumbuka wakati fulani enzi hizo Tumetoka Uganda, tunakuwa na moto fulani, niliona kitu gani kwa Uganda, nikaenda Mtwara, kanisa la Assemblies of God. Niko kijana sana. Nikaanzisha grupu ya kumtafuta Mungu. Na slogan yetu ilikuwa nasema kumtafuta Mungu hakuna kiasi. So, unaona hapo tatizo limeshaanza kuingia. Mungu anasema tuwe na kiasi. Sisi slogan yetu yani na slogan yenyewe ilishaanza kuwa na shida. Kumtafuta Mungu hakuna nini? Kiasi. Tukajiorganize bwana, tukaanza kumtafuta Mungu. Yaani asubuhi saa 11 ile saa 10 tunapiga kelele maombi mpaka majirani wanakuja, anasema jamani, sasa wengine hatujaamka, chonde chonde. Bwana, kumtafuta Mungu mzee hakuna kiasi, ndio majibu tunampa. Si ndio? Yaani ilikuwa, lakini sasa ni utaratibu ambao ulikuwa wa private. Kanisa halielewi, halifahamu. Mchungaji mwenyewe anashangaa vijana vipi tena? Na huko kukaanza kutokea maunabii na maono, rafiki yangu. Yaani seriously. Maunabii na maono kibao yani. Kiasi kwamba yani mimi nikichelewa kuja tu kwenye lile kundi, mtu anaambiwa kijana anakuja, mwekee ugali. Mimi nakuta ugali, ambaye niliambiwa na Roho wa Bwana unakuja, ugali huo hapa tayari. Yaani mambo yalikuwa, naambia ni vitu seriously. Yaani vitu vimetokea. Slogan yetu kumtafuta Mungu hakuna kiasi. Mchungaji akituzuia, hebu tuambie, mchungaji wewe umepoa. Kumtafuta Mungu hakuna kiasi. Lakini tuliishia problems. Tuliishia matatizo. Bwana asifiwe sana. Yaani kilienda, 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 haikupita miezi kadhaa. Kwa neema ya Mungu alikuja watumishi fulani akahudumu. Mmoja wetu katika ambaye ndio alikuwa kama nabii wetu, tena alikuwa mama mmoja wa Kisukuma. Bonge la mama limepanda. Wasukuma, Mangaluka, Bwana asifiwe, siwasemi vibaya. Bonge la mama limepanda, ndio alikuwa anatoaga unabii kila saa. Lenyewe ndio likahai kwenda mbele kujisalimisha, likakemewa mapepo yakatoka. Nikaanza kusema, sasa kama mimi huyu nabii wetu anatoka mapepo na mimi niliye kiongozi nilikuwa na organize, sasa ndio itakuwaje? Ikawa shida kidogo. Baadaye kikasambaratika. Nikaanza kumwambia Mungu, naomba tunisamehe sasa. Hii mambo ya kujiongeza pia pasipo utaratibu, Mungu mimi sitaki tena. Nataka hata nikae tu mwisho wa ibada nisikilize kanisa linasema nini. Bwana asifiwe. Jitahidi kujialign na yani structure ya kanisa. Jitahidi kujialign na uongozi wa kanisa, kwa sababu Mungu ni Mungu wa utaratibu. Kama kuna any initiative mpya, Mungu atapitia viongozi wa kanisa. Kama kuna kitu Mungu atakufunulia wewe ambacho ni cha tofauti, mkakati mzuri, usianze tu kukimbiza mwenyewe kama mwana mdogo. Nenda kwa mchungaji, mwambie mimi Mungu ananiambia hiki na hiki na hiki. Mchungaji atasikiliza na wazee watasema this is a good thing, ngoja tulichukue iwe mkakati wa kanisa. Usikimbizane tu kama mwana mdogo. Kuna mtu ananielewa hapa? Maana kuna riski kubwa ya kuwa nje ya utaratibu wa nyumbani mwa Bwana. Na kwa bahati mbaya ni wachache sana wanasalimika. Wanaotoka.